Na maongezi na wewe au?
Hivi Ima, hivi wewe mwanaume design gani? Mbona kila siku ya Mungu kelele, kila siku ya Mungu kelele, hapa kuchipa na kucha, usiku, mchana, asubuhi, muda wote wewe makelele, muda wote wewe makelele.
Wewe ndio usababisha hizi kelele. Unachokifanya wewe ukijui.
Nimefanya nini? Ningekuwa najua ningekuuliza.
Sikiliza, ninapoongea leo usijifanye unakuja juu kwa uchafu wako unaofanya. Wewe kunisaliti, unatembea na rafiki yangu. Wazani mimi nilikuwa sitajua hayo mambo mnayofanya. Mnafanya uchafu ndani ya nyumba yangu. Nimekuweka wewe, nimemweka na yule. Mnakaa mnafanya uchafu wenu. Unanisaliti mimi kwa rafiki yangu.
Ha.
Unatembea naye.
Ha.
Chooni mnaenda mnabebana, mnaenda kuogeshana, habari zote mimi ninazo.
Sasa kama uniridhishi mimi nifanyeje?
Nini?
Ndio, kama uniridhishi mimi nifanyeje?
Kwa hiyo mimi sikuridhishi.
Ndio, kwa nini mwenyewe hujui? Hujui? Eh.
Ukaamua kwenda kutembea na rafiki yangu.
Na bora rafiki yako hapa hapa nyumbani. Ningetoka nje. Watu singepata taarifa.
Ngoja nikwambie, wewe hujanifunika kwenye chungu. Mimi na akili zangu timamu.
Nimekufunika kwa sufuria.
Nakwambiaje, unaondoka humu ndani, utaondoka humu.
Ah, mimi siondoki.
Uchafu unaofanya humu ndani kudhalilishwa, mimi nimechoka.
Wewe uniridhishi, ndio maana mimi nimeamua kutoka kutembea na shemeji yangu. Na bora shemeji yangu huyo umumu ndani, hata kutangazia, hata kufanyaje, kwa sababu yule pale unamweka ndani akufanyaje. Nikatoka nje.
Yaani bora ungetoka nje. Kitanda cha kwangu, godoro la kwangu, na walisha mbwa nyie, na bado mnafanya uchafu wenu mule ndani.
Chochote utakachokifanya fanya, na mimi siogopi, sifanyaje. Wewe kama uniridhishi mimi nifanyaje?
Sasa hivi jamani, sasa hivi bwana.
Nifanyaje?
Vipi? Nipo huko kila siku wewe tu mwanangu rafiki yangu. Kila wewe ni wewe muda wote unagombana tu na mke wako. Huo ushamba bwana. Hali kama hizi zinahitajika zipembelezwe muda wote. Eh? Wewe vipi wewe? Hey, unaongea kama mtoto wa kike bwana rafiki yangu. Hebu badilika. Badilika. Mtoto wa kike waishi, watu waishi na watoto wa kike kama hivyo bwana. Eh?
Yaani mimi bora hata shemeji ongee. Maana mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Huyu mwanamume kila siku ndani kama unasikiaga makelele yeye. Nje kama unasikia makelele yeye. Hapa yenyewe nje hapa watu ona nyumba zile pale wote wanasikia.
Mimi nipo huko nakwambia namsikia yeye tu. Nipo huko nakusikia wewe tu. Nyoko nyoko maneno kibao nini? Kama sio ushamba nini? Wewe mtoto wa kiume kagombanie ndani na mtoto mzuri kama huyu eh?
Eh?
Wewe vipi bwana?
Mimi hata ndani nimechoka, nasemaje mimi maji siendi kuchota na sifanyi chochote na naondoka. Yaani mimi nimechoka kwa kweli.
Yaani ni ushamba unasema wewe mke wangu na ane kitanda cha kwangu unamkonyea, wadhani mimi sijui.
Mimi
Nimeambiwa mnabebana mnaenda kuogeshana ogeshana humo ndani, nimekuleta mimi mjini. Umekuja na gari la pilipili, pua iko juu.
wewe tatizo lako fikra zako ndogo, mimi siwezi kukufanyia hivyo bwana rafiki yangu eh?
Wewe udhibitisho kamili nao, wewe sikiliza Sadi hapo unaondoka.
Mimi siwezi. Ushahidi upo wapi? Eh?
Sadi wewe nenda katafute sehemu ya kukaa.
Mimi niende wapi? Mimi niende wapi? Na wakati mimi nimetoka huko umenileta hapa nini niishi?
Unaniuliza mimi ndugu yako?
Eh?
Wewe una mindevu unayo hapo.
Usifikirie hivyo ndugu yangu, mimi siwezi kukuchiti ukatembea na mke wako eh?
Sina undugu na wewe. Katafute sehemu ya kukaa, nenda katafute sehemu.
Blaza.
Wewe siwezi kukaa na wewe, unamkonyea mke wangu.
Mimi sasa blaza.
Katafute sehemu ya kukaa.
Shemeje?